Hello rafiki zangu, karibuni tena sana ndani ya chaneli yangu na asante sana kwa yote aliye subscribe. Kama basi ni mara yako ya kwanza kufika, karibuni tena sana. Jina langu ni Angel na hii ni chaneli yangu. Basi kwa siku ya leo ndaonyesha jinsi ya kutengeneza salad ya avocado na tomato, avocado na tomate. Okay, endeleeni kuangalia video mpaka basi. Na hivi ndatumikisha avocado, ndatumikisha fresh tomato, ndatumikisha pia vitunguu, ndatumikisha pia limao, lakini sikuitia hapa, nilisahau. Ndatumikisha pia mafuta ya olive oil, extra virgin olive oil. Ndatumikisha pia chumvi, na hivi utaweza tumikisha chumvi yoyote yenye uko nayo, lakini mimi ndatumikisha ile ndio ndatumikisha kwa siku ya leo. Pia ndatumikisha hii sahani, yes, na lupao, yeah. So basi ndaanza kwanza na kutia vitunguu vyangu ndani ya maji, na hapa nisha vikatakata, yeah, na itia mwa hii maji ya moto juu ya kutosha kale ka harufu ka vitunguu, ka kutosha kale ka makali ka vitunguu, ya kale ka buchachu ka vitunguu, njo mimi natia ndani ya hii maji. Na ndatia pia kachumvi kadogo, kisha ndaiacha mu maji for a few minutes, dakika kidogo tu. Yeah. Na hivi ndatia chumvi kidogo tu, sitatia chumvi ya mingi juu kumbuka ninga ndatia chumvi. So yeah, nachanganya changanya na separate vitunguu mzuri mzuri, ila yote kabisa itoshe kale ka chachu ka vitunguu. Okay, nikishamaliza naiacha pembeni pale, jinsi niko natengeneza na ni tomate na avocado. Yeah, so hivi sasa ndaanza kwanza na kusukula avocado yangu na tomate zangu vizuri vizuri na maji yenye kutagata. Hapa nimemaliza sukula. Sasa itanibidi nikatekate tomate, nisha katakata tomate. Na pia nisha katakata avocado, nilichana chana, na utaweza kuichana, kuikata shape unataka, size yenye unataka. Okay. So ndatosha sasa maganda pia ya avocado. Nikishamaliza kata maganda, avocado yangu naona naitia juu ya tomate gisi mmeona hapa. Natwala sasa limao yangu, nilisahau kuiongeza kwa kuwaonesha yo mbele, na hivi ndatumikisha kipande tu moja ya maji ya limao, lemon juice, jus de citron. Ndatumikisha tu kipande. Okay. Voilà. Natia sasa maji, hiyo maji ya limao juu, ile jus de citron mimi naitia juu. Okay. So guys, nachukiaka ka mbegu, hiyo mbegu ya nani naichukiaka sana kuitafuna mchakula, mbegu ya citron au tu ya orange au tu ya fruit yoyote, sipendake tafuna hiyo mbegu mchakula. Nikitafuna ndani ya chakula nasikiaka apeti naisha na nisikule tena. Ndio maana niko napiganisha hapa nikatoshe buli ingia mo buwili tuma mbegu tuwili, njo niko napiganisha ni toshe toshe pale. Voilà, nakapata. Okay, so natia sasa chumvi, na natia kwanja kachumvi kadogo, sipendi tia chumvi ya mingi.
So nikikia sikia nyuma kama chumvi haikamate mzuri, njo ndaongeza. So nikishamaliza tia kachumvi, mimi natia sasa vitunguu vyangu. Mikono yangu inatakata, iko propre, nilinawa, msijali. Okay, so vitunguu vyangu nao navitia pale juu juu tu ya hiyo salad, tomato na avocado. Ni kisha sasa natwala natumikisha pia olive oil, na hivi ndatumikisha vijiko viwili tu vya olive oil. 2 spoons, 2 tablespoons ya olive oil. Natumikisha ya natia ndani. Voilà. Kama mjue olive oil inakuwa mzuri sana, hainenepeshake. Njo mafuta nilikuwa napenda piga nayo sana sana, lakini masiku nimechange kidogo, naanza tumikisha vegetable oil. So olive oil naitumikishaka tu kama niko nataka tengeneza salade ya, na olive oil uteze tumikisha vitu ya mingi sana, uteze tumikisha kupigisha, uteze tumikisha hata kupagala kumwili, uteze tumikisha hata kutia mnyele, inakomalishaka nyele, inafanya nyele yako pia mzuri. So kwa kila kitu olive oil ni nzuri sana. So yeah. Nachanganya changanya salad yangu, nikishamaliza changanya changanya mzuri mzuri, ndasikia kama chumvi na kamata. So hapa nimesikia chumvi yangu haikamate mzuri, juu mimi napenda kabisa kachumvi kasikilikane ndani mzuri mzuri. Naongeza tena kachumvi kadogo. Guys, ni mzuri kupimia chumvi kumkono juu ya ku avoid kuevite kutia chumvi ya mingi. Ni mzuri kupimia kumkono au unapimia kulupao. Musikwe kama mie guys. So ndachanganya pia mzuri mzuri. So ilikuwa nzuri guys, ilikuwa nzuri sana hii salad. Kwa kweli naweza kupitia hii video yangu na utatengeneza yako salad, utajitengenezea mwenyewe, utatengenezea jamaa yako, utatengenezea rafiki zako, watoto zako. Ni nzuri sana na uteze kulia kila kitu guys. Uteze kulia wali, mkati, kila kitu uteze kulia. So yeah, salad yangu iko tayari. Kupitia hii video yangu, kumbuka kutengeneza yako basi. Asante sana kwa kuangalia hii video, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kushare ila wengine wafaidike. Na tutaonana basi mu video ingine. Nawapenda sana nyinyi yote. Kwaherini. Bye for now.